Kaenda majabalini, kakimbia jamaa zake wanaabudu masanamu. Sasa ibada ya kukataa kuabudu masanamu ndio ibada ya manabii wote. Nashangaa Wakristo wanaabudia masanamu. Nashangaa. Kwa nini nashangaa? 23 Kutoka.
Kutoka
23 Kutoka.
23.
Naam.
Inasema.
Aha.
23 kitabu cha Kutoka inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Inasema Mungu anamwambia Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Naam.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Anaambiwa Musa, usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Yani usichonge mfano wa chochote unachoona mbinguni. Umeiona nyota, umeipenda, ukachonga mfano wa nyota, ukasema hii nyota ndio itakuwa Mungu wangu. Ni makosa. Endelea.
wala kilicho chini duniani,
Wala kitu kilicho duniani, binadamu mwenzako umemuona Yesu, umempenda Yesu, ukasema Yesu ndo atakuwa Mungu wangu, ni makosa. Endelea.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Wala kilicho majini chini ya dunia
Usivisujudie wala kuvitumikia.
usivisujudie. Amri ya Mungu ni marufuku kuabudia sanamu. Muhammad kabla hajapewa utume anakimbia mjini Maka, anakwenda Jabal Hira, anakimbia kuabudu sanamu. Sasa uoni hapo ametekeleza amri ya Mungu? Wewe ilibidi uje kumsifu Muhammad. Matokeo yake umekwenda katika vitu visivyokuwepo. Sasa sisi tunasema hivi, dini ya manabii ni dini ya Uislamu na ndio dini ya watu watakaoingia peponi. Hakuna nabii aliyekuwa Mkristo.